Akizungumza na masheha wa wilaya za Unguja huko ofisini kwake Kilimani, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Dr. Nasor Shaban Amer amesema nia ya mfuko huo ni kuimarisha huduma na kuondosha usumbufu kwa wanachama wake kupitia viongozi wa serikali za mitaa. Amefahamisha kuwa taarifa anazohitaji kutoka kwa masheha hao ni za waajiri, wanachama wanaopokea pensheni na wanachama wapya wanaotaka kujiunga.
Nia na madhumuni ya madaftari haya ni kuwa kwanza tunataka sasa mfuko tufike moja kwa moja kule kwenye shehia zetu, kwa sababu watu wengi yani hawaelewi dhamira au nia ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini nia na dhamira kubwa ya mfuko wa hifadhi ya jamii ni kuwasaidia wale wanachama wetu pale ambapo wanapohitaji wa mafao, aidha pale wanapofika kuwa wamestaafu au hata kama ile hawajastaafu, wakitaka tu mafao yao, basi mfuko wa hifadhi ya jamii huwezi kuwapa. Lakini tumekuwa tunapata shida kidogo kwenye upatikanaji wa taarifa.
Na masheha wa wilaya za Unguja wamepongeza hatua hiyo ya ZSSF kukuza huduma hadi kwa wananchi, hatua itakayopunguzia usumbufu wa kufuatilia baadhi ya huduma makao makuu ya mfuko huo.
Kuja hapa kukutana na hao wenzetu wa ZSSF tukabidhi haya madaftari ambayo yatatusaidia sisi masheha na wao pia kwa ajili ya kuwajua wale wenzetu wanaopewa pensheni na hawajamaa ZSSF. Yaani huu ni mpango mzuri kabisa waliopanga na kwa kweli nawapongeza.
Kwa sababu sisi ndio tuna wananchi na tunajua shida zao. Pengine mtu unapomwambia labda nenda Kilimani au nenda sehemu nyingine ambayo ya kufuatia hii huduma inakuwa kidogo shida, lakini kwa sasa hivi huduma maana yake imerahisishwa.
Wakati huo huo, mfuko wa ZSSF leo umezindua wiki ya huduma kwa wateja iliyoanza leo hadi Oktoba 7 mwezi huu. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.